Si. Ile unanipa mbili.
Baby, una enjoy? Kikweli wakisema wanawake watamu, baby, wewe ni mtamu sana, wewe ni mtamu sana.
Karibu chérie.
Patricia, depuis sana niko nagonga mlango. Nini nilikuwa nafanya?
Bibi, niko toka mdushe sasa yenyewe mimi namaliza nawa. Sikuwa nasikia hata mlango kisikuwa.
Sasa na pourquoi nyumba iko bizarre hivi? Hein?
Bibi, lakini sasa yenyewe mimi natoka nawa, maki siafaa kazi depuis asubuhi siafaa kazi.
Depuis asubuhi unaikala tu hapa donc voilà. Ah, kumbe unawanywa na mtoto mwe. Sasa wewe mtu mzima unataka kufanya sasa mtoto hai, eh? Na kuzala ushashindwa zala. Wewe peke unaanza jichafulia nyumba ndo unarezika, si vile? Patricia.
Bibi, pardon chérie wangu, natoka mdushe saa hii.
Na hii ni telefone ya Chito hii. Hmm? Hii ni telefone ya Chito hii. Est-ce que unaweza niexpliquer hii telefone ilikuwa inafanya nini humu?
Bibi, tulia kwanza Yesu. Kumbe telefoni ngaliki hapa hivi. Alinipatia asubuhi nitie kucharge. Alinipatia nitie kucharge, nilikuwa sababu kama naitia kucharge.
Voilà. Donc, mwake mnakosa prise. Est-ce que nyambi mwake mnakosa prise juu ake kuchomekea msikuri kwa mwake.
Aliniambia sema mwake kurai ifike.
Patricia.
Bebe, kurai ifike mwake, kurai ifike mwake.
Hivi hivi nilikuwa nafanya nilivifanyaga zamani, usinifanye mtoto nasikia. Angalia tena uko nayo. Na kisa nyumba iko bizarre hivi, sawa? Unaweza niexpliquer comment?
Chérie, si nishakwambia lakini bwanangu, mjue ndio upende nisikie. Mimi natoka mdushe saa, alinipatia telefoni yake. Akaona mimi simuuliza, sioni mbona muuliza kama kurai kwa mwake, unaangalia kurai kwa mwake wa ndugu yangu.
Kisha telefoni kwa fani nini?
Eh? Bebe, lakini sutulie lakini mpenzi wangu, sasa unatoka tu shamba sema sema ya matelefoni nini? Angalia kwanza itenyo kwangu bebe. Lakini ndio unapenda fa vile lakini mpenzi wangu. Sasa kuna tutapata mtoto wa mwinyi nyumba gisi. Amani kwa mwisho napenda na mtoto aingia mmoja.
Silence, usinipandishe sauti vile. Nyamaza ti. Hakuna mwanaume anaweza tolérer hivi man. Ha?
Eh, bebe.
Tena mimi nakwambia usinifanye mtoto. Mimi naelewa ndio kuko kitu ilifanyika hapa. Mais okay.
Baba. Usiniambie kama unataka niambie naanza kuchiti sasa. Eh? Maana hata mimi natoka na chito.
Uko bibi yangu. Sawa? Na siwezi permettre hata mtu mmoja kuguse nywele au kitu, sawa? Niko na wivu malgré benye tuko tunapitia. Vraiment mimi nakupendana sana. Si vile? Sawa?
Bebe, mimi nasikia lakini mpenzi wangu mimi usikuwa natomboka vile. Mtu afike one ma stress sikia kwa mtu. Mpaka kichwa. Eske hawapenda moto kweli wewe? Eh, chérie. Unapaswa kwanza fika mnyumba kwanza mtu anakutengeneza pale hakuna nasema sema vya mingi.
Nashangala kisi nyumba iko bizarre inachafuka. Ndio naniétonner avec etenye uko nayo inanikwaza sana. Eh?
Bebe, lakini mpenzi wangu chéri, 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 tushamaliza lakini bebe.
Na niexplique comment telefone atuko mkuu.
Si vile. Tushamaliza si vile. Bebe, utanawa ama utakula?
Ah bon, unasema?
Utanawa utakula?
Na ndakula.
Mm.
Bon, avec eteni kwa Musai, tu vois que niko un peu bizarre. Mais t'inquiète pas, mimi natafuta kwanza niende ninawe. Alors sasa unamaliza nao, njo mimi nakia tukio. C'est bon, Mais préparer d'abord, bitu ikuwe bien, ikuwe safi, comme wewe peke unawaka.
Sawa basi. Sawa chéri, tena sisi nikusindikize mbushi.
Sasa,
Bebe,
oui, chérie.
kiasi tukule.
Ok, mimi nakuya une minute.
Maraba ushika unaikaka fani.
C'est déjà.
Watu niko chunga hapa hivi.
Eh? Bye.
Prépare bien. Eh, bébé.
Juu yako mpenzi wangu.
C'est vrai ça. Oh, msitia mingi sana. Inatia mingi sana. Wewe uko na appétit trop sana.
Uko shida bibi?
Mimi najua tu.
Maraba mpenzi wangu. Ndio unaniambia ndipo unaanza chakula yangu leo naisikia iko na nguvu.
Hii hali iko tofauti na siku zingine za nishasikia vraiment kwa hali sana.
Kama unapenda mtu akule na bila amani. Wakati ni kwanza sasa hivi.
Na ni ndio. Oh, sisi five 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 come. Ah, c'est bon. Appétit trop trop trop. Five five ten. Ah, ah, ah. Na c'est bon. Ingine ya mwisho,
Mhm. Na mimi kwanza hivi niko navyo. Mm.
journée ya leo ilikuwa très difficile.
Nimeamua shafika kunyumba.
Pita, mlango iko wazi. Karibu.
Siku mingi baba, kwa mwenzako kukia naye iko wapi?
En fait, shida iko mingi sana man. Avec mama transport kutoka Nguba tika tutu haiko sawa.
Basi transport no probleme. Transport sinalipwa tu.
Bon, na nilipenda nikende nifike tu hapa nipeke tu sina siku mingi sana.
Ah, karibu baba, wewe uko njala kule, uko probleme gani? Unashangala unakia maora na fiugo, haiko bien.
Nasema
Gisi unakuya haiko bien, nasikia vile kwenu kuko njala wala kuko ingine probleme yenye iko kule, sijui jinsi yawezaka kwa mfano unakia bila programme unatuita ku telefone wala ai.
Njala. Nasema njala.
E, njala njo nashangala unakia bila kunani. Fale ni iwe kama ni njala wala ai.
Bon, problème yenye iko kule ni ya kushindia hata njala.
Njala njo ai. Maana nashinda njala na mimi basi.
Problème yenye iko kule inashinda tena njala. Tu ningesema njala nikicomprendre. Mais yenye iko kule kwa nyumbani vi inashinda tu njala. Bon, nilikia naangalia njo mama. Eske mama iko ndani?
Mama hayupo anatoka naenda msoko. Sasa ya upishe na njia hapo.
Sipishana tena njo.
Ah,
Mimi nilipitia hapa chini.
maki alifana. Baba unalewa?
Bon, unasema nini?
Unalewa?
Mimi leo
Wala unachanganyikiwa.
mimi nakwambia inawezekana.
Kama unachanganyikiwa panda kunipanda kule kuchapu kama
Inawezekana Patricia Zala.
hapana.
Na mfamia unasema
Basi sasa mubiae kwanza zalaki, mubiae zalaki. Maana tuona hivi wanu. Eh?
jo ndio niliweza mimi nakia kwambia wewe kwa amuzalake.
Angalia kufamia yenu. Mubiae, angalia kufamia yenu. Wangalie kwenye azalaki. Si ushatuona nyusi hapa tushazaliwa. Tushatatambia pastor zalaki. Umkutaka fungiwa. Iko kadena. Tuone lifungule ile kadena kwenye nafungiwa.
Sina maneno.
Hapana, kwa maneno haina uzo tu.
Sina maneno mingi Mungu unajua kwanza kama kuko ulozi au mchawi yenyewe mlitaka mkelenu. Sawa, mwanzo niambia nijue kama tombe wako kama ninjo tombe wako.
Wala we
Hapana kwa nanyambia hivi kesi kwa sawa nililewa sijui ni ndio kusema. Eh?
jiangalie mzuri papa. Ujiangalie mzuri ndio iwezekani. Ukutoke tu nguva mpaka kitu unajua niambia mawese mavi. Unasema Patricia talake mubiae. Mubiae. Eh?
Ndio, kuna kwa
Kama unataka panda bazimu tuende kukubebe garade.
abo ndio vile sasa.
Eh? Ndio garade tunakutia, garade ndio tunakutia wewe.
Eh? Nini ndio vile sema eh?
Vile pesa nikwambie, nisikwambie tu nini? Nisikwambie tu ushaona jinsi huyu yuko na mimba.
Unasema
Atoka toka jana kwa wanawake anakia kukusalimia. Tu nini unatuambia tuzalake mubiae?
meme aussi familia yangu vile na mimba nazalaka sawa.
Sasa tu nasema sema tuzalake dadangu yuko na watoto na mimi niko mimba, sio nasema tuzalaki.
Sasa, kama ilikuwa mimba na uko mimba sitazika alikuwa anatosha mamimba au angali fie musini lete vitu yenyewe alikuwa kufa
Hapana.
Hatuangalia vile, hatuangalia vile papa.
sawa. Alikuwa anatosha mamimba wala angali fie wala ndio unataka sio.
Hatuangalia vile baba, hatuangalia vile. Vile yoko tongelesa yoko tuongea.
Okay, kesho niko na waletea hapa ndio mjue.
Si hapa tunaona. Kochi hapa tutasema na jambo
Okay.
Bwana sasa kuzata
ananipa. Ananipa.
Nilishasema kama mamimba mko sawa. Ni na pale ya kama twende.
Ananipa. Ushika ya zala tuka watu mbili. Au pale na watu yangu hapa. Au tuletea hao ndio ifike.
Kesho niko namleta kama unaolota na ulozi yenu, niko namleta kesho.
Kontrole kwenu. Kontrole kwenu, kontrole kwenu papa, kontrole ndio kwenu.
Nishasema kesho namleta hapa.
Hapa hakuna hata probleme na wewe.
Okay, sawa.
Wewe kontrole kwenu, uende tu mzee baba, kwa tukuleta ushindo.
Ehe, na mimi nakukutana tu. Unatafuta fungo, uko unatafuta ndapi? Niambie kwanza, uko unatafuta ndapi? Umu ni mwako. Si mwaka kangu. Unataka tu fungo, unatafuta enda wapi? Kuona kabisa ushapendeza, ushanona nona kweli. Ona kangumba. Uko tu nanenepa nenepa tu hivi tu mwa kakangu. Hautuzalie. Kaka kangu alikuonako nini? Kakangu alikuonako nini?
Sasa utaziniambia nini ndio nilifuata hapo? Paske sikuelewa, unafika tu unaanza ni chamba, unaanza niambia maneno zenye hazina sasa ni niambie kwanza nini ndio nikuleta.
Manake wewe ujue. Suzale. Utabakia ngumba tu miaka na miaka. Ona kwa mutu. Noko tu nanenepa kabisa mimi nakuona.
Ona usikie kesa nikwambie. Usianze kama ile jina ya Nguva itanibabaisha kichwa. Paske ndio jina mshanipatia mnyumba yenu. Donc mimi sielewa kwanza. Eske ninyi mliniowaka ama kaka yenu ndio aliniowaka? Eh?
Juu mtakuwa na niambia kila siku ngomba, ngomba, ngomba. Wewe ushazala.
Fionto fionto fionto. Osha fionto. Sina uzale ona. Ona makaba kamu. Ona kimutu. Kaka tuko na jitesa tu kubure. Kaka tu iko na jitesa tesa ina natumika tumika juu tu akukulisha. Meona sa mtu mwa kulisha. Hauzale, kwanza shetu tushakuchoka. Oshiste yenye natuma mimi nakuya hapa ni na usikie tu mzuri. She tushatarisha kaka yetu mwingine mwanamke mwatazala hapana wewe. Oh, kimutu kingumba ni depusa kaketa lukowaka miaka 3 hii hauzale ufanye kyokyote me uko tu naikala kukula tu kaketa nina kukulisha wana tu natuyalishia wese njo mtu gani huyu tushaletea kaketu mwanamke mwataoa siku narudia hapa nisikukutane mwe nyumba nisipimake hata mimi nakukutana na ndambia kakangu ngisi kwanza na ulinichama ona hi mutu shia kangumba
This is Iron.
Nini? Melissa nini?
Yashe kwanza.
Eh? Melissa nini? Uko lia nini? Eh?
Kaka nilienda kwako kukuangalia nikakutana hauko. Ndio sasa nikakutana bibi yako. Sasa nilikutana bibi yako paka alikaribisha akaingia nyo akaanza nyo nipiga.
Wa? Unasema?
Bibi yako alinipiga mie kweli. Bibi yako anaweza kama anaweza jikaza tu na anze tu nipiga. Ona kitu kwanza ananivuja mkono.
Patricia kwa hivi. Pole, pole, nyamaza, nyamaza, nyamaza basi, nyamaza, nyamaza.
Kakaangu hapana, hapana, mimi ngusifurahi aje kusi bibi yako anaweza piga kakake na dadake na bwanako.
Nyamaza basi, nyamaza. Okay, nyamaza basi, nyamaza, sivile, nyamaza. Nyamaza, sivile. Nyamaza Patricia, nyamaza.
Kakangu, fukuza ule bibi, fukuza ule mwanamke juu haiko hata mwanamke. Mwanamke mwenye hata kuzalia njoo ae. Ulioa vile mwanamke mweko ngumba njoo nini? Fukuza shetu tushe tumuchoka.
Patricia, s'il te plaît, nyamaza basi, nyamaza.
Kwanza alisema asema mama ni mulozi.
Eh? Patricia nizaambia vile babangu, eh?
Alisema asema mama ni mulozi, asema ya shiwa mbili tuko bambaraga.
Patricia nafika mwe niveau mpaka kuzaraulisha na familia yangu, si ndio vile? Eh? Vraiment nafika mwe niveau kuzaraulisha familia yangu Patricia.
Kaka fukuza fukuza fukuza.
Oh, usijali.
Wewe mwingine mwanamke mwenye atakuzalia mwenye atakuwa anaheshimia mama.
Vraiment c'est confirmé, usijali. Vraiment usijali, ile unaniambia usijali.
Kwanza alisema ase onyo na kwangu mba ase onyo mwenye uzalaki.
Nini? Eh? Alisema nini?
Alisema ase onyo na kwangu mba onyo mwenye uzalaki.
Mimi ndio mimi nakwanga ngumba sasa. Okay. Sasa niko na mtosha mwele nyumba ngoa. Sawa? Nyamaza.
Kaka usimwache hata mfukuze hata sasa ndo tu mfukuze.
Nite. Usijali. Niko na mtosha mwele nyumba ngoa kwa nini ni active po. Sikunywake pombe leo, niko ndio nikunywe juu yake leo. Niko ndio nikunywe pombe juu yake. Sikunywake pombe mimi.
Fukuza kaka, fukuza ule haiko hata mwanamke mwenye kuna kuitia mama yako ase ni mulozi, ule haiko hata mwanamke, fukuza.
Okay. Nasikia. Nasikia. Usijali. Nyamaza sasa. Si vile? Nyamaza, nyamaza. Sawa? Nyamaza, si vile? Nyamaza, si vile. Nyamaza sawa. Mama alienda wapi? Eh? Mama alienda wapi?
Mama ndio musoko leno isha yena dad.
Kwangu kwa hapa perfect.
Eh.
Usijali. C'est confirmé. Sasa mimi natoka hapa nifukuze ile uchafu ile nyumba. Bo, shimama kwanza basi. Toka hapa hivi. Shimama, shimama. Shimama pole pole.
Mix no beat.
Kakangu, mimi wenye nilikuwa penda nikwambia watu fukuza ile ifie juu mimi siona hata wenye iko nafanya hata mwele nyumba iko tu na iko tu make iko na kuvunja tu mwili kuvuka. Fukuza kale kamshenzi, fukuza ako.
It's something about baby girl, I just can't leave alone. Tell me, what's it gonna be? She said,
You don't know what you mean to me. All I think about is you. Even when I'm with my boo, oh, you know I'm crazy over you. No matter what I do,
Fukuza kale kamshenzi juu si hata wenye kako kanafanya mule, fukuza ako, kafukuze tu.
I see all out and you looking, I never say a word. I know how niggas start acting tripping. I heard about that girl. Hey, hey, Nelly gon' fight it, no way. As you can see, but I like to see your style, your whole demeanor, the way you come through and holler and swoop me in his two-seater. Now that's gangsta.